Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Tumeshuhudia taarifa kubwa leo ni kiongozi wa walimu wasiokuwa na ajira amekamatwa. Mwenyekiti wa NETO Joseph Kaheza amekamatwa na polisi mkoani Geita. Ni taarifa kubwa, na wakili Boniface Mwabukusi na rais wa TLS ametoa tamko, na tutaangalia ni kitu gani amezungumza kufuatia mwenyekiti wa umoja wa walimu wasiokuwa na ajira Tanzania kukamatwa. Mwenyekiti wa umoja wa walimu wasiokuwa na ajira Tanzania mwaka 2015 hadi mwaka 2023 NETO Joseph Kaheza amekamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita. Chanzo cha Kaheza kukamatwa kinatajwa ni kuanzisha vuguvugu la kushinikiza serikali kuwapatia ajira. Taarifa za kukamatwa kwake zimethibitishwa na katibu wa umoja huo Daniel Edgar baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa mjomba wake Barnabas Daudi aliyekuwa naye wakati tukio hilo linatokea. Alikamatwa jana jioni akiwa nyumbani kwake Geita na anashikiliwa kituo cha polisi Geita mjini. Amekamatwa katika kipindi ambacho tulikuwa hatua za mwisho kwenda Dodoma kufanya mazungumzo na serikali juu ya kujua hatima yetu, amesema. Daudi amekiri kukamatwa kwa ndugu yake huyo akiwa kwenye shughuli zake za ujasiriamali, huku akieleza alikuja kukamatwa na askari wengi waliokuwa wamevalia nguo za kiraia pamoja na silaha za moto. Ingawa walivaa nguo za kiraia, baadhi ya askari waliomkamata na wafahamu, nimeshawahi kufanya nao kazi katika mgodi wa GGM. Walikuwa wengi na walikuwa na gari mbili aina ya teksi, zote ni za kiraia zikiwa na vioo vya tinted, amesema. Naye mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba alipotafutwa kuelezea tukio hilo amejibu yeye si msemaji wa jeshi la polisi. Daudi katika maelezo yake amesema baada ya kumkamata walimfunga pingu, na alipowauliza sababu ya kukamatwa kwake, mmoja wa askari aliyekuwa amekaa mbele ya gari iliyombeba akiwa na bastola alimjibu, kwani na wewe ni mtuhumiwa? Ndugu yako atajua makosa yako huko huko tunakompeleka. Nilipowaomba vitambulisho walikataa kunionyesha, nikawaomba waniambie ndugu yangu anampeleka wapi. Walinipatia namba ambayo hata nikipiga haipatikani. Wakaomba ya kwangu wakanipigia kisha nikasevu, amesema. Amesimulia wakati wanataka kuondoka aliwaomba waondoke wote, lakini walimkatalia kwa kile walichomueleza. Hata wakati wanakuja kumkamata eneo hilo hawakuwa naye na hawakumpigia simu. Walipoondoka waliniambia ndugu yangu nitamkuta ofisi ya RCO. Baadaye nilipoenda ofisi hiyo nilikutana na askari mwingine ambaye namfahamu pia akiwa amevaa sare tuliongozana naye kuzunguka selo zote, hawakumuona. Nikatoka kwa unyonge kweli, amesema. Amesimulia baadaye alimtafuta askari aliyempatia namba wakati anamkamata. Kila alipokuwa anapiga namba hiyo ilikuwa haipatikani, ndipo alipojaribu kutuma ujumbe mfupi na baada ya muda alipigiwa simu kwamba ndugu yake anahojiwa kituo cha polisi Geita mjini. Nilipofika nikaambiwa yupo na hawezi kuongea na mimi, na wakanitaka niondoke na akitoka watanipigia simu, na nikaanza kuwapigia simu ndugu zangu ili kama akipotea tujue kwa kuanzia. Katika maelezo yake Daudi amesema ndugu yake huyo bado anashikiliwa katika kituo hicho cha polisi hata asubuhi ya leo saa 3 asubuhi. Tupo hapa kwenye kituo cha polisi, tumeleta chai na tumewaomba tuongee naye, tumejibiwa tusubiri. Katika hatua nyingine, katibu wa NETO Edgar amesema sababu ya kukamatwa kwa kiongozi wao amedai ni mkutano walioufanya tarehe 21 ya mwezi wa pili mwaka 2025 katika hoteli ya Landmark Ubungo jijini Dar es Salaam kushinikiza serikali wapatiwe ajira. Tunataka tupatiwe ajira bila masharti ya kufanya usaili, kwani wakati serikali inasitisha mpango wa kutoa ajira mwaka 2015 walituahidi wakimaliza kutoa watumishi hewa wataanza kuajiri, lakini imekuwa kimya, amesema. Amesema hata ajira walizozitoa hivi karibuni zimekuwa na masharti mengi ikiwemo kuweka kiwango cha umri kwa wanaotaka kuomba ajira, lakini hata mtihani waliopewa ulikuwa na maswali 25 ambayo hayahusiani kabisa na taaluma waliosomea. Edgar amesema Baada ya kufanya mkutano huo na vyombo vya habari, serikali iliwapigia simu waende Dodoma kufanya mazungumzo. Wakiwa kwenye hatua za mwisho, kiongozi wao huyo alikamatwa. Tumeshaijibu serikali, hatuwezi kwenda kufanya mazungumzo wakati kiongozi wetu amekamatwa. Tumewaambia aachiwe, ndipo tutakuwa tayari kwenda kufanya mazungumzo hayo, amesema Edgar. Hii ni taarifa kubwa kama nilivyokuambia, na kama nakumbuka juzi hapa mwenyekiti huyo wa NETO aliongoza mkutano na waandishi wa habari, lakini kubwa zaidi na katika kile ambacho alikizungumza pia waliweza kutaka walimu ambao wanajitolea kuacha mara moja kazi hiyo ili kuonyesha dhahiri uhitaji wa ajira katika sekta ya elimu ya kulazimisha na kulazimisha serikali kuchukua hatua za haraka. Hiyo siku akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu wa NETO Dennis Edgar alisema kuwa kuendelea kwa walimu kujitolea kunatoa taswira potofu kwa serikali kwamba kuna walimu wa kutosha nchini, ilhali baadhi yao wanalipwa kiasi cha shilingi 70,000 kwa mwezi, huku wengine wakifanya kazi bila malipo yoyote, lakini pia wengine wenye digrii zao wakilipwa shilingi 150,000. NETO ikasisitiza kuwa ni muhimu kwa serikali kuchukua hatua za dharura kuhakikisha walimu waliomaliza masomo yao wanapata ajira rasmi ili kuboresha sekta ya elimu na kuzuia athari mbaya zinazoweza kutokea kutokana na ukosefu wa ajira. Moja kwa moja tuangalie hiki ambacho amekiandika wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS kuhusu kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO. Kupitia akaunti yake ya X, Boniface Mwabukusi ameshare taarifa ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO na kisha akaandika yafuatayo: habari hii imenishangaza kwa hoja walizozitoa hazina ujinai wowote, akimaanisha kwamba mwenyekiti wa NETO katika hoja walizozitoa kuitaka serikali kuwaajiri walimu hazina ujinai wowote. Iwapo kweli kiongozi huyu amekamatwa, hili litakuwa ni shambulio dhidi ya katiba ya uhuru wa maoni. Hatuwezi kuruhusu dhuluma na aibu hii kufumbiwa macho. Tunakemea na kulaani ujinga huu, tutasaidia kuona haki ikitendeka. Raia huyu aachiwe mara moja, na yeyote anayemshikilia wapatiwe majibu ya hoja zao na sio vitisho. Hoja zao zinajibika na wana haki ya kupewa majawabu, aliandika wakili Boniface Mwabukusi, na watu wengi pia wakajibu hapa kabla ya kuja na kuandika kitu kingine baada ya mawakili kwenda Geita kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti huyo wa NETO. Huyu wa kwanza anasema nilitegemea utatuma wakili kuliko kutoa tu maandiko, mwisho watawala watakuzoea. Mwabukusi ni mpiga kelele ila vitendo sifuri. Ndipo hapa wakili Boniface Mwabukusi akamjibu na kusema wakili anatumwa kwa utaratibu, hatumwi kwa jini, acha kuwa ndugu lawama. Anasema kwamba hatumwi kama jini, aache kuwa ndugu lawama. Lakini pia mwingine anasema kwamba yaani polisi ambaye ameajiriwa anamkamata mtu ambaye anajipambania apate ajira ili asiajiriwe. Polisi nchi hii wameshindwa kukamata wahalifu wa ile hela tuma kwa namba hii, wanakamata raia wanaotoa maoni yao kwa mujibu wa katiba. Lakini hajaishia hapo, Boniface Mwabukusi amerudi tena na kuposti ujumbe mwingine na ameposti message ambayo ametumiwa na moja kati ya mawakili ambao wamefika huko Geita kumsaidia mwenyekiti wa NETO. Mheshimiwa, nipo na mawakili wenzangu wa TLS Geita tunashughulikia zamana, amesema hapa wakili Boniface Mwabukusi na kumpongeza wakili huyo aliyemtumia ujumbe. Ninakushukuruni mawakili Geita, kila mmoja kwa nafasi yake, hususani Vianney Mbuya ambao toka asubuhi wameacha shughuli zenu na kuhakikisha haki kwa kijana huyu, akimaanisha toka asubuhi wameacha shughuli zao na wamekwenda kuhakikisha kwamba kijana huyo anapata haki zake. Mengi zaidi tutazidi kuhabarisha hapa tuweze kufahamu kitu gani kinaendelea, lakini hiyo ni taarifa kubwa na una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako, na kwa taarifa mbalimbali hakikisha ya kwamba unaendelea kukaa karibu nasi.